Sababu bwana huyu atasifiwa, atatajwa vizuri mpaka mwisho wa dunia, mpaka mwisho wake Mtume Muhammad. Ukiona mtu anachukia kusifiwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi hajui hata huo Uislamu. Muangalie sahaba wa Bwana Mtume Muhammad, nampenda sana mzee kumtaja, mzee aliyepata ofa ya Mungu, aliishi miaka 60 akiwa kwenye ukafiri. Aliposilimu akaishi tena miaka 60, amefariki akiwa na umri wa miaka 120. Hassan ibn Thabit, sio Hasani, huyu alikuwa anaitwa Hassanu ibn Thabit. Moja katika maneno yake ukirejea katika diwani alisema, wadhamma al-ilahu isma an-nabii ila ismihi idha qala fil khamsi al-muadhdhinu ashhadu wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fadhul arshi mahmudun wa hadha Muhammadun. We jina lako Kitope, yule jina lake Ndundukulu, yule jina lake Chibwade. Lakini sikiliza Mtume Muhammad, sahaba huyu aliyeishi na Mtume anasema wadhamma alilahu isma nabii ila ismihi. Haikuwa bahati mbaya, amelichanganya kwa maksudi Allah subhanahu wa ta'ala. Jina la mtukufu wa daraja Mtume Muhammad kachanganya na jina lake mwenyewe Allah. Wapi hapo? Idha qala fil khamsi almuadhdhinu ashhadu, pale atakaposema muadhini kwenye swala tano ile ashhadu an la ilaha illa Allah, adhana haitimii mpaka atasema nini? Wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Alafu washaqalahu min ismihi liyujillahu, akatohoa akazalisha kutoka kwenye jina lake mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, akalitengeneza jina la Mtume Muhammad kutoka katika jina la Allah, katika ile vocabulary zilivyokuja. Ukiangalia jina la Allah ni Hamidu, jina la Allah ni sasa Mungu katoa hapo ile Hamida yahmadu ikawa ni Hamada yuhamidu tahmidan, fahadha Muhammidun wa hadha Muhammadun. Ni ismu fa'il mudha'afu al-ain, ambayo ikishakuwa mufaal, ambayo yenyewe ni fa'ala imma lilmubalagha wa imma litakthiri, falismu ala musamma. Ile kuwa Muhammad haikuja bahati mbaya, alismu ala musamma, yani jina limekuja kwa mujibu wa muitwa mwenyewe.